Taarifa kamili kuhusu sakata la Pi Network na Bybit. Habari Pioneer kuletea uchambuzi wa kina kuhusu sakata linaloendelea kati ya Pi Network na Bybit, pamoja na majibu rasmi kutoka Pi Core Team. Chanzo cha sakata hili. Sakata hili lilianza baada ya mkurugenzi mtendaji wa Bybit Ben Zhou kutoa tamko kwenye mitandao ya kijamii akidai kuwa Pi Network ni ulaghai. Madai haya yalihusisha ripoti ya polisi wa China ya mwaka 2023 iliyodai kuwa mradi wa Pi Network uliwalenga watu wazee kwa njia isiyo halali. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari kama CoinDesk na Crypto.news, Ben Zhou alirejelea taarifa hiyo ya polisi kama ushahidi wa madai yake. Hata hivyo, Pi Core Team ilitoa majibu rasmi kukanusha tuhuma hizo na kutoa ufafanuzi wa kina kuhusu suala hilo. Majibu rasmi ya Pi Core Team. Katika taarifa yao, Pi Core Team walifafanua kuwa: 1. Pi Network haina uhusiano wowote na tukio lililotajwa kwenye ripoti ya polisi wa China. 2. Hakuna mamlaka yoyote ya China iliyowasiliana rasmi na Pi Core Team kuhusu suala hilo. 3. Pi Network inalaani vikali vitendo vyovyote vya wahalifu wanaotumia jina la Pi kwa njia zisizo halali. 4. Pi haina uhusiano wowote na Bybit wala Ben Zhou na haijawahi kuombwa kufanya mchakato wa KYB kwa Bybit. Pi Network ilisisitiza kuwa ni mradi halali wenye zaidi ya watumiaji milioni 60 waliopo kwenye mtandao wa wazi, wakihimiza maendeleo makini ili kuepuka matatizo yanayowakumba miradi mingine ya crypto. Mitazamo ya wadau wa mitandao ya kijamii. Sakata hili limeibua hisia kali kwenye mitandao ya kijamii, ambapo wadau mbalimbali wameonyesha maoni tofauti. Wanaounga mkono Pi Network, wengi wa watumiaji wa Pi wamesimama kidete na mradi huu, wakisema kuwa ni sehemu ya juhudi za wahusika wa sekta ya crypto kujaribu kuharibu sifa ya Pi. Wanaounga mkono Bybit, baadhi ya watumiaji wamepata shaka kuhusu Pi Network kutokana na matamko ya Bybit, wakihisi kuwa madai ya Ben Zhou yanapaswa kuchunguzwa zaidi. Wachambuzi wa masuala ya crypto, wachambuzi huru, wamesisitiza kuwa mizozo ya aina hii siyo ya kushangaza kwenye sekta ya crypto, kwani miradi mingi hushindana kwa ushawishi wa soko. Ukweli kuhusu Pi Network. Kwa miaka 6 iliyopita, Pi Network imejikita katika kuhakikisha maendeleo ya mradi yanakuwa ya taratibu lakini yenye mafanikio. Licha ya changamoto zinazojitokeza, ukweli ni kwamba: 1. Pi Network inaendelea kusonga mbele na mchakato wa Open Mainnet. 2. Mradi huu umezingatia hatua madhubuti za maendeleo ili kuepuka matatizo yanayoyakumba miradi mingine. 3. Jumuiya ya Pi Network inaendelea kuongezeka na kuimarika, ikiwa na watumiaji hai zaidi ya milioni 60. Katika hali kama hii, ni muhimu kupata taarifa kutoka kwa vyanzo rasmi na kuepuka upotoshaji. Pi Core Team imeshatoa msimamo wake rasmi ikithibitisha kuwa hakuna uhusiano kati ya Pi Network na sakata lililotajwa na Bybit. Tunashauri pioneers wote kuwa waangalifu na kuhakikisha wanapata habari sahihi kupitia vyanzo rasmi vya Pi Network. Ikiwa una maoni au maswali kuhusu sakata hili, tuachie maoni yako hapa chini. Pia, usisahau kwa bidii na pia tunza Pi zako na epuka kusikiliza kelele za nje.